Karibu tena wapenzi, kama uko mpya karibu sana, kama uko zamani karibu pia. Natumaini uko mzima afya. Ujambo, mimi si jambo, na kwa jina mimi naitwa Bariki. Na kama bado hujaondoka, naomba subscribe hapo chini ili tuweze kuendelea na video, na usahau kulike video pia na kushare na wenzako. Na leo tunakuja kuongelea kuhusu weusi kwenye mapaja. Okay, watu wengi wana weusi kwenye mapaja, wameniambia Bariki weusi kwenye mapaja, naomba unisaidie naye. Nikisema watu wengine labda ni watu watano saa nyingine. Yeah. So leo tunakuja kuongelea uso kwenye mapaja. Okay? Watu wengi wana uso kwenye mapaja na ni kawaida, lakini watu wengine wanafanya watu wengine wajisikie vibaya, wafanya nini, lakini ni kawaida na labda tunakosea kidogo au hatukumbuki sana. Yeah. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unapaswa kujua kwamba weusi kwenye mapaja yako unatokana na nini. Kwa mfano labda kama saa nyingine mtu tunasahau kunawa, yani kuosha vizuri hizo sehemu, au tunasahau pia kupaka mafuta, tunasahau pia kuscrub, kusinga, kufanya nini vitu kama hivyo. Na saa nyingine labda homoni zako haziko kwenye balance pia, okay? So kitu cha kwanza ambacho mimi huwa ambacho nafanya au ambacho mimi napenda kufanya ni kwamba kama niko kwenye sehemu ya joto au yani sio tu joto, kama mimi nimevaa skirt au nimevaa gauni na kisha mle ndani navaa skin tight ili mapaja yangu yasishikane na kuanza kusuguana, na kisha kusuguana hivyo natoka jasho, natoka viupele na upele na kuwa weusi, vitu kama hivyo, okay? Kwa hiyo kisha unavaa skin tight hasa ambayo ni cotton, pamba, ambayo sio hizi za kuteleza, sababu hizo hapo hazitoi hewa, yani haziingizi hewa wala hazifanyi, zinakaa hivyo. Kwa hiyo ukisweat kwenye, kama umevaa skin tight au hata chupi kwa mfano, kama umevaa skin tight ambazo ni za kuteleza, hizi ambazo sio za pamba, hazitoi jasho wala haziingizi hewa ndani, okay? Kwa hiyo hakikisha unavaa skin tight ambazo ni za pamba, okay? So kitu kingine ambacho mimi napenda kufanya au ambacho huwa nafanya ni kutovaa nguo ambazo zinanibana, kwa mfano kama suruali. Lakini leo yeah, kwa mfano ukivaa suruali ambazo zinakubana muda mwingi au kwa wingi, itafanya kwamba ngozi yako haipumui vizuri, yani mwili wako haupumui vizuri. Kwa hiyo hakikisha kama unaenda kazini umevaa suruali za kubana, nguo za kubana sana, ukirudi nyumbani unazivua moja kwa moja, unavaa nguo ambazo hazikubani ili ngozi yako iweze kupumua na iweze kuingiza hewa pia, okay? Na kitu kingine ambacho mimi nafanya ni hiki hapa kitu ambacho watu wengi hawafanyi, na sio kwamba eti watu sijui wako, yani labda mtu mwingine ni mvivu au mtu mwingine ajisikii au mtu mwingine ya hivyo, okay? Kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kujua kwamba kunawa, watu wengine tunasahau kunawa kwenye kwapa vizuri. Wakati unaweza kumwaga maji hivi, lakini kuchukua kidodoki, yani ile kwa ule wakati ambao kunaoga, chukua kidodoki chako, osha kwenye kwapa, osha kwenye mapaja vizuri na sabuni na maji safi vizuri, osha vizuri, suuza vizuri. Ukimaliza fanya scrub kama utakuwa nayo. Lakini mimi siwezi kuwadanganya kwamba eti nafanya scrub kila siku, labda mara moja kwa mwezi au hivyo. Lakini ambavyo hivi vitu ambavyo mimi nafanya, huwa mimi nachukua dodoki langu ambalo ni kama ni la kufanya scrub vile, ambalo ni kali kidogo, okay? Nachukua dodoki langu, naweka sabuni tu, yani sabuni tu ya kawaida, ninaosha kwenye mapaja au kwenye kwapa, naosha vizuri sana, okay? Naosha vizuri. Nikimaliza kuosha napangusa vizuri na nachukua mafuta napaka mwili wangu, okay? Na hii hapa ndo watu wengi wanakosea, watu tuseme ukweli, okay? Watu wengi hawapaki kwapani au kwenye mapaja mafuta. Mtu anapaka mafuta usoni au anapaka hivi kwenye mikono, anaishia hivi, yani anapaka zile sehemu ambazo zinaonekana, okay? Na saa nyingine mtu namuelewa kama mtu labda umeshajichokea umetoka huko, lakini at least toa mara moja au mara mbili kwa wiki unapaka hizo sehemu mafuta, kwa sababu zinahitaji pia unanili, yani kujaliwa, kwa sababu usipopaka mafuta zitaendelea kukauka, zitaendelea kukaa hivyo. Kwa hiyo hakikisha unanawa vizuri, na kama utakuwa unaweza unafanya scrub hizi kama za kawaida, kama za kahawa ambazo naonyeshaga, hizi za kuweka sukari na mafuta ya mzaituni au ya nazi, unafanya scrub kawaida. Hizo hapo zinasaidia kutoa seli za ngozi zilizokufa na kufanya kwamba ngozi yako iwe vizuri, na ili seli nyingine ziweze kuja, ili ule uchafu ambao uko juu utoke. Kwa hiyo fanya scrub kama utaweza, au chukua kidodoki kama mimi ninavyofanya, yani uoshe vizuri. Ukimaliza paka mafuta. Na tunaongea mafuta gani? Mafuta ya asili ambayo ni mafuta ya nazi, mafuta ya mzaituni, mafuta ya sijui shea butter, mafuta ya nini, okay? Na kwa nini sipendi kupaka lotion kwenye sehemu kama Labda kwenye kwapa, kwenye mapaja, kwa sababu kwenye lotion kuna saa nyingine vitu ambavyo huelewi, labda vitu ndo vina hizo kemikali, labda una allergy na hizo kemikali ndo zinakufanya unakuwa hivyo. Kwa hiyo hakikisha, mimi huwa nahakikisha napaka mafuta ya asili, kwa sababu mafuta ya asili nikiona kwa mfano ni mafuta ya nazi, ni mafuta ya nazi tu, mafuta ya mzaituni ni mafuta ya mzaituni tu, labda mafuta ya vitamin E ni mazuri sana kwa kupaka kwenye kwapa, kwa kupaka kwenye mapaja, yanakutolea weusi, yanakutolea makovu. Kwa hiyo paka mafuta kama utakuwa nayo, mafuta yote yale ambayo ni asili. Kila jioni fanya hivyo, oga vizuri, suuza vizuri. Kama utafanya uwezo, kama utakuwa na uwezo, chukua scrub ufanye na upake mafuta. Kupaka mafuta na kumbuka, vaa nguo ambazo zinapumua, nguo ambazo zinakupa hewa, skin tight ambazo zinakupa hewa, okay? Na kama hii kwa mfano, kama homoni zako haziko kwenye balance, hakikisha unakula vyakula vizuri, unafanya nini, vitu kama hivyo tu ambavyo tunaongelea kila siku. Yeah. So ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, wewe kama una weusi kwenye mapaja, hakikisha unafanya hivyo vitu. Na pia kingine ambacho unaweza kufanya, hizi mask ambazo unakuwa nakwambia kama utakuwa na muda. Mimi sifanyi hivyo, nasema ukweli, sifanyi hivyo kwa sababu sina muda au sijisikii. Hizi mask ambazo unakuwa naonyesha za kuweka usoni, za kuweka kwenye mikono, kwenye kwapa, za kutoa makovu pia, au za kutoa weusi usoni, na zenyewe zinasaidia pia kama una weusi au una makovu, kama ukitengeneza hiyo mask ikabaki ambazo huwa naonyeshaga ikibaki, basi ukapaka, yani ukapaka kwenye hizo sehemu zako za mapaja, itakusaidia sana pia, okay? Kwa hiyo hakikisha unafuatilia hivyo vitu, na hakikisha kama una swali lolote unaweza kuuliza, ukaniuliza hapo chini, au ukaniuliza kwa Instagram au kwa Facebook pia. Okay, kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, tuonane kwenye video nyingine na wakati mwingine. Bye.